Kwanza ikumbukwe nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ya vyama vingi, na pia tuna katiba ambayo ni ya mwaka wa 1977. Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hivi ni rais ambaye ametokana na mfumo wa kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37 kifungu cha 5 inaeleza kabisa kwamba rais anapopata matatizo, pengine amefariki, hana uwezo wa kuweza kuendelea kuongoza nchi, katiba inasema kabisa kwamba makamu wa rais ndio atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo raia namba moja wa kuamini kwamba tunahitaji katiba mpya ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo watu ambao wamebebwa kiuhalisia na katiba mpya ni Rais Samia Suluhu. Kwa hiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu ambaye ana benefit of constitution ya hii nchi. Kwa hiyo katiba mpya ni kitu cha msingi. Sisi Chadema tuna changamoto moja. Unapokuwa unataka kugombea ubunge, unakuwa na chaguzi karibia 4 au 5. Kuna uchaguzi wa sisi wa ndani wa Chadema, kuna uchaguzi wa pili ambao ni neki, ukatwe au usikatwe. Ukishinda uchaguzi, mkurugenzi ana maamuzi yake pia. Kwa hiyo ndio maana sisi Chadema tunapambania kwamba wakurugenzi wa wilaya, kwa sababu ni kiitifaki ni makada wa CCM, wasiwe wasimamizi wa uchaguzi wa Tanzania. Na kesi kuna kada, kuna mtu wa kada wa ni mwanaharakati aliwahi kupeleka kesi ilishinda kuhusu kwamba wakurugenzi wasiwe wasimamizi wa uchaguzi. Ni watu ambao wanakuwa na personal interest. Na ndio maana ukiangalia chaguzi nyingi za Chadema za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazofanyika zina changamoto nyingi. Kuna hoja ilikuja juzi kwamba kwa nini 2015 Chadema mlipata watu wabunge wengi karibia 120 kwa tume hii? Ni kweli tulipata wabunge wengi kwa hii tume, lakini mapungufu yalikuwa ni mengi, ikiwepo kwamba Chadema ukishinda kutangazwa inakuwa ni changamoto ni kubwa sana. Unakuwa na uchaguzi nyingi mpaka mkurugenzi against Chadema umeshinda au chama chochote cha siasa inakuwa ni changamoto. Hii nchi, katiba mpya sio ya Chadema, katiba mpya sio ya ACT au katiba mpya sio ya UDP. Katiba mpya ni ya Watanzania wote, ina faida kwa Watanzania wote including yeye rais ambaye ni ametokana na mfumo wa yuko pale madarakani kwa ajili ya katiba mpya ya kikatiba. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais zoezi la katiba mpya aruhusu watu wawe na katiba mpya, maoni watu watoe maoni yao, katiba mpya ifanyike. Tunahitaji katiba mpya kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote, sio Chama cha Mapinduzi. Kimsingi ni kwamba mimi sio mwanasheria, lakini sisi kama wanasiasa tunafuatilia kwa ukaribu hili swala. Mkataba ambao imeingia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hauna manufaa kwa nchi kwa sababu ni fundamental breaches, ni mkataba ambao hauwezi kuvunjika katika hata kama kuna vipengele gani havitafuatwa. Kwa hiyo sisi kama Chadema kufanya reform ya huo mkataba, kurudisha tena watu waupitie vizuri, sio dhambi. Kwa hiyo tunawaomba wabunge, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kurudi nyuma, wasikilize maamuzi ya wananchi wao. Wananchi wanataka nini? Wananchi wanataka wawezeshwe, waweze kuona haki inatendeka katika rasilimali zao ambazo wanazitegemea katika nchi, kwa sababu ukiongelea bandari ni rasilimali kubwa ya taifa. Pia tuna mbuga za wanyama, tuna rasilimali nyingi, lakini rasilimali zetu lazima tuzilinde kwa ufasaha zaidi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.